السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. معشر الحاضرين عباد الله، وكشكuriwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na fadhila zake juu yetu. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutuneemesha sisi neema za dhahir na neema za batin, yani zile neema za wazi na neema za siri. Yeye subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutuneemesha hizo zote. Alam tarau anna Allah sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batinah. Hivi hamuoni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekudhalilishieni nyinyi, amevidhalilisha kwa ajili yenu ma fi samawati wa ma fi al-ard, vile vyote vilivyomo mbinguni, wa ma fi al-ard, na vile vyote vilivyomo ardhini, wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Na Allah subhanahu wa ta'ala akazieneza juu yenu neema zake, neema za dhahir na neema za batin, yani zile neema za wazi na neema za siri. Anasema hilo Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Luqman kwamba yeye ndiye mwenye kutuneemesha neema zote hizo. Kwa hiyo yeye ndiye mstahiki wa kushukuriwa kwa neema zake juu yetu, yeye subhanahu wa ta'ala. Na shukrani ni kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake hizi, na vile vile kuzitumia neema hizi katika kumtii yeye subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo shukrani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa idh ta'adhana rabbukum, kumbuka pale ambapo ametangaza wazi Mola wenu, la in shakartum, kama mkimshukuru yeye, la azidannakum. Allah anasema wallahi nitakuzidishieni, kama akishukuriwa katika neema zake, kwa maana kwamba akitajwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika hizo neema zake, na vile vile watu wakazitumia neema hizo katika kumtii yeye subhanahu wa ta'ala, Allah huwazidishia watu kwa hilo. Wala in kafartum, na kama mkikufuru, inna adhabi la shadid, basi adhabu yangu ni kali. Adhabu ya Allah ni kali katika kuzikufuru neema zake. Sasa katika jumla ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala, katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema wazi ya kwamba sisi hatuwezi kuyadhibiti hayo, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mkizihesabu neema za Allah hamwezi kudhibiti, hamwezi kufikia idadi yake. Katika hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia mahala mwa kuishi, mtu akawa na sehemu ya kuishi, Anatoka asubuhi, anaenda kwenye mihangaiko yake, anarudi mahala hapo, anajisitiri, anajihifadhi hapo. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah jalla wa ala katika suratu An-Nahl, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah subhanahu wa ta'ala amekujalieni nyinyi katika majumba yenu utulivu, kwamba katika sehemu za utulivu wa mwanadamu ni nyumba anayoishi. Waja'ala lakum min juludil an'ami buyuta, na Allah subhanahu wa ta'ala akakujalieni katika ngozi za wanyama majumba. Maana mnatengeneza kupitia ngozi za wanyama majumba. Hii ni neema yake Allah subhanahu wa ta'ala anaitaja kwamba mtu hawezi kupata hivi vitu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala amemwezesha akafikia katika hali hiyo. Mtu akawa na pahala ambapo akitoka asubuhi basi ana pahala pa kurudi, anajihifadhi hapo yeye na familia yake, anajihifadhi kwa joto la kiangazi, anajihifadhi na baridi ya masika na mfano wa hivyo. Basi hiyo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo mtu atakiwa amhimidi Allah na amshukuru nayo. Imekuja hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu ambayo imeipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idha awa ila firashi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingia kitandani kwake kulala, qala, anasema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana, sifa njema zote ni za Allah ambaye ametulisha sisi na akatunywesha, wakafana wa awana, akatutosheleza na akatuhifadhi. Fakam mimman la kafiya lahu wala muwiya, basi ni wangapi katika wale ambao la kafiya lahu, hawana wa kumtosheleza, wala muwiya, wala hawana wa kumhifadhi. Wangapi katika watu ambao hawana yule wa kuwatosheleza wala hawana wa kuwahifadhi. Hadithi hii wanawachuoni wanasema qila fi ma'nahu fakam mimman la muwiya lahu, qila fi ma'nahu, pamesemwa katika maana yake la watana lahu wala sakana yawi ilayhi. Ni wangapi katika wale watu ambao hawana makazi wala hawana nyumba ambazo mtu atapumzika kwenye nyumba hiyo, atajisitiri katika nyumba hiyo? Wangapi? Wengine wakawa wanalala majararani, barabarani huko, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia wewe pahali pa kuishi na pa kujihifadhi. Basi hiyo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakiwa tumshukuru yeye subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo. Sasa kwa kuwa sehemu hizi za kuishi na majumba ya kuishi watu ni katika jumla za neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi utaona sheria ya Uislamu ikaja ikatuelekeza namna gani ya kuishi katika majumba hayo, namna gani tufanye ili tupate baraka za Allah subhanahu wa ta'ala katika majumba yetu, na mambo gani tukifanya katika majumba inakuwa ni sababu ya kukosa baraka za Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo majumba, ikawa ni nyumba ya shari baada ya kutengeneza kheri katika nyumba hiyo. Sheria ya Uislamu ikaja ikatueleza moja baada nyingine, kuanzia kabla ya mtu kuchagua mahala gani pa kuishi mpaka ukapata mahala pa kuishi, namna gani uishi. Kwa katika mambo ya muhimu ya kwanza kabisa ambayo yanaelezwa na sheria ya Uislamu ni kwamba la mwanzo ni mtu kutizama mahala gani anapachagua kwa ajili ya kuishi. Sheria ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatueleza hili. Kwa nini? Kwa kuwa katika mambo yenye kuharibu, kutuharibu sisi wenyewe, kuharibu familia zetu, ni wale tunaotangamana nao. Yaani mtu akawa hatazami anatangamana na nani, ni mahala gani anachagua pa kuishi. Watu wengi wanachokitizama pindi wanapotafuta pahali pa kuishi basi ni yale mambo ya kijamii, zile huduma za kijamii muhimu, zile za dhahiri ndio anazotizama yeye: maji, umeme, barabara, Hospitali, shule na vitu kama hivyo, lakini hatazami kwamba mimi nitasoma wapi dini yangu. Yani hatazami upande wa dini, usalama wake yeye mwenyewe, usalama wa familia yake na dini yao. Watu wengi hawalitazami hilo, hilo litakuja baadaye. Kwa kuna baadhi ya watu wanahitari mazingira hatari kwa upande wa dini yao, kwa kuwa tu sehemu hiyo kuna wepesi wa kimaisha, maji yapo, barabara nzuri, umeme, hospitali, lakini sehemu hiyo hakuna sehemu ya shari kama hiyo kwa upande wa dini yake. Hilo halitazami, hayo yatafuata baadaye, lakini yale ya muhimu yapo. Yeye anatanguliza hayo tu, yale ya kidunia. Sasa katika mambo ya muhimu ambayo sheria imetueleza sisi, la mwanzo mtu kutazama ni usalama wa dini yako wewe mwenyewe, usalama wa familia yako pale unapotaka kuishi. Kuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yushiku an yakuna khaira mali almuslimi ghanamu, zinakaribia zama kuwa bora ya mali ya Muislamu ni mifugo, mbuzi na kondoo. Yatba'u biha sha'fa aljibali, lakini pamoja na kwamba mali iliyo bora kwake yeye, mali anayoipenda ndiyo hiyo, ndiyo mali yake na ndiyo kiinua mgongo chake katika maisha yake, anaipenda mwenyewe. Lakini yatba'u biha sha'fa aljibali, atakuja atafuata pamoja na mali hiyo vilele vya milima, wa mawaqi'a alqatri, na sehemu za kuanguka mvua, yani mabondeni huko. Atahama mji kwenda huko milimani, maporini na mabondeni. Sababu ni nini? Mtume salama anasema yafirru bidinihi min alfitani, anakimbia kwa sababu ya dini yake kuogopea fitna. Zama zitakaposonga mbele, mambo hayo yatadhihiri, jamii itakuwa imeharibika. Sasa Mtume salama anasema itafika hatua yule Muislamu mwenye akili za sawa kabisa, akili nzuri na mwenye kuzaa maslahi ya dini yake, pamoja na mali anayoipenda atakuja kuhama. Yafirru bidinihi min alfitani, anakimbia kwa sababu ya dini yake, kwa kuogopea fitna, asije akaharibika yeye mwenyewe, familia yake ikaharibika katika upande wa dini yao. Wanawachuoni katika hadithi hii wanataja kwamba ni jambo la kisheria mtu kuzikimbia fitna pale zinapodhihiri katika miji, fitna zile ambazo zitamsababishia maharibiko katika upande wa dini yake yeye mwenyewe na familia yake. Basi ni jambo la kisheria kwa kipindi hiko mtu kuhama sehemu hiyo. Kwa nini? Kwa kuwa fa inna man khalata alfitana, yule mwenye kujichanganya na fitna akawa anaishi nazo, lam yaslam dinahu min alithmi, haitosalimika dini yake kutokana na madhambi. Kama ilivyo ya kwamba alqulubu dhaifa, nyoyo ni dhaifu, wa shubhatu khatafa, na shubha ni zenye vigovi, yani zinawavuta watu, haswa mtu akiwa hana misingi katika dini yake. Sasa hili ni jambo la kisheria, mtu anapoona mazingira si mazuri sehemu hiyo, basi ahame, atafute sehemu ambayo kuna usalama na dini yake yeye mwenyewe na familia yake. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika Sharh Riyadhus Salihin anasema al-uzlatu khairun idha kana fil khulqati sharrun, kujiepusha na watu ni bora. Al-uzlatu khairun, kujiepusha na watu ni bora, idha kana fil khulqati sharrun, itakapokuwa katika kujichanganya na watu ni shari, maharibiko yanapatikana hapo katika upande wa dini. Basi kujiepusha na watu hao na kujitenga ni jambo bora. Wewe usitizame tu kwamba hapa kuna hili kuna lile, lakini dhahiri kabisa unaona hapa mimi nitaharibikiwa na dini yangu, familia yangu, mtaa umejaa mabaa tupu, kumbi za miziki na mfano wa hivyo, hakuna kheri sehemu hiyo, eti tu kwa kuwa ni mjini, zile huduma za kijamii zipo, na wewe una hitari hapo hapo, nitapangisha chumba pale pale au nitatafuta sehemu ya kujenga pale pale. Kujiepusha na watu ni bora itakapokuwa kule kujichanganya na hawa watu ndiyo shari yenyewe. Ama idha lam yakun fil khulqati sharrun, ama itakapokuwa hakuna katika kujichanganya na watu hakuna shari, hakuna shari inayotarajiwa katika upande wa dini yako, siwe mwenyewe wala familia yako.
Anasema falikhtilatu binnasi afdal, kujichanganya na watu ndiyo bora, kwa kuwa utawalingania watu katika kheri. Kwa hiyo kule kujichanganya na watu ndiyo bora kuliko kujitenga. Na utaona imekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Thawbana radhiyallahu ta'ala anhu, ya Thawbana la taskuni al-kufura fa inna sakina al-kufuri kasakini al-qubur. Thawbani, usiishi al-kufur. Al-kafur wanawachuoni wanasema al-qura al-ba'ida anil amsar, ni kijiji kilicho mbali na vijiji vingine. Maana kuna watu wako hivyo, yeye hataki kubugudhiwa, atatafuta sehemu ya mbali huko porini huko na anakwenda kujenga peke yake aishi, na hali ya kuwa anajua kabisa katika dini yake ni mtupu, hawezi huko aliko akapata mtu wa kumfunza dini yake, lakini tu kwa kuwa hataki usumbufu na watu, basi ataenda kuishi porini huko. Mtume sala anamwambia ya Thawbana la taskunil kufura, usiishi maporini, kijiji kilicho mbali na miji mingine. Lakini hii ikiwa pale mtu hana misingi katika dini yake, hajui chochote katika dini yake, yeye anahama tu. Lakini ikiwa mtu ana kitu katika dini yake, anahofia fitna, basi kuhama ni bora katika kipindi hiko, akakae sehemu ambayo hatopatwa na hizo fitna. Mtume salama anasema fa inna sakina al-kufuri kasakini al-qubur, mkazi wa uko mbali sehemu za pekee huko ni kama mkazi wa makaburini, hapitiwi na watu isipokuwa kwa nadra, hapitiwi na watu isipokuwa kwa nadra. Kwa hiyo katika mambo ya muhimu ambayo sheria imetuelekeza sisi, mtu unapotaka kuishi sehemu, tazama usalama wa dini yako we mwenyewe, tazama usalama wa dini yako katika familia yako, usitazame yale mambo ya muhimu tu ya kidunia unayohitajia, na hali ya kuwa unaona kabisa hapa usalama wa dini yangu ni sifuri, lakini kwa kuwa tu kuna wepesi wa kimaisha ukapachagua hapo. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd ahla ath-thana'i wal majdi haqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abdu allahumma la mani'a lima a'tayt ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فحقيقة sheria yetu ya Uislamu imetuwekea wazi mambo mbalimbali mpaka katika swala zima la kuishi sisi. Ni wapi wewe uchague kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya usalama wa dini yako wewe mwenyewe, kadhalika usalama wa dini ya watoto wako na familia yako kwa ujumla. Hili ni jambo la muhimu ambalo sheria imelitaja, kwa kuwa kinachotizamwa kikuu kwetu sisi ni usalama wa dini yetu. Hayo mengine hata kama hayakupatikana, lakini sehemu hiyo ni salama kwa ajili ya dini yako, basi wewe utakuwa ukhitari sehemu hiyo, hata kama hayo mengine hakuna, kuliko sehemu ikawa ina yote unayohitajia katika zile huduma za kijamii, lakini sehemu hiyo hakuna salama na dini yako, ni sehemu yenye shari, basi usichague sehemu hiyo kwa ajili ya makazi na kwa ajili ya kuishi hapo, kwa kuwa ushaona kuna hatari katika upande wa dini yako. Kadhalika katika mambo yanayohusu jambo hili ni mtu anapokuwa tayari ameshapata sehemu yake ya ukazi na kufanya makazi hapo, basi ni kufanya yale mambo ya kisheria ambayo yanaleta baraka katika sehemu hiyo na kujiepusha na mambo yote ambayo yanaleta shari, yanaleta nuksi katika sehemu hiyo. Kuna watu hufanya mambo ambayo hayapo kisheria, kama vile uzinduzi wa nyumba au kuweka mazindiko kwa ajili ya kujiepusha na wanga, kujiepusha na wachawi, watu wabaya. Akafanya mambo ambayo hayapo kisheria, akaweka zindiko, kumuita mganga, au wengine wanaona hawa waganga wana sura ya kishirikina, kwa hiyo akawaita mashekhi, lakini na wao pia ni waganga vile vile. Wakaja wakachinja, wakatungika aya za Qur'ani katika vizingiti vya milango na Mfano hivyo, kuna watu wanafanya mambo hayo katika majumba yao kwa ajili ya kuondosha nuksi na mabalaa. Sheria haijatufunza hivyo. Mikosi na matatizo yanaondoka katika nyumba kwa wewe kufanya yale mambo ya kisheria, kusoma mwenye Qur'ani humo ndani, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu buyutakum maqabira, msijalie majumba yenu kuwa ni makaburi, ikawa huswali ndani wala husomi Qur'ani ndani. Maana ilivyo watu hawaswali makaburini wala hakusomi Qur'ani makaburini. Sala ile yenye sijida na rukuu haiswali makaburini wala hakusomi Qur'ani makaburini. Kwa hiyo msifanye majumba yenu kuwa ni makaburi, ikawa hakuswaliwi humo ndani wala hakusomi Qur'ani. Fa inna shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, Shetani anakimbia katika nyumba ambayo husomwa ndani yake suratul Baqara. Kwa hiyo ulinzi wa nyumba ni kwa wewe mwenyewe kufanya, kusoma, soma ya mwenyewe, swali humo ndani wewe mwenyewe. Lakini watu wengi hawayafanyi mambo haya. Wao wataita shekhe asome, patachinjwa, watu watakula, basi kesho ondosha mikosi. Yeye mwenyewe haswali humo ndani wala hakusomi Qur'ani humo ndani, kama kaburi. Katika mambo ya muhimu, mtu anapokuwa ameshapata pahali ndo anahamia hapo sasa kwa ajili ya kufanya ukazi hapo, basi azingatie haya. Bali pia wanawachuoni wanasema wakihitaji ile aya katika Suratul Mu'minun, Rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Nabii Nuh alayhi salam alipotua na jahazi aliambiwa hivi na Mola wake, sema ewe Mola wangu, Rabbi anzilni, ewe Mola wangu niteremshe mimi, munzalan mubaraka, materemko mema, materemko yenye baraka, wa anta khairul munzilin. Wanawachuoni wanasema kwamba kwa aya hii inajuzu kwa mtu anayehamia nyumba mpya au akanunua nyumba mpya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa aya hii, wa qur rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Imepokelewa kutoka kwa masahaba kwamba na wao walikuwa wakilifanya hilo wakisoma aya hii. Kadhalika attabi'un annahum kanu yaqra'unaha 'inda dukhuli almanzil, walikuwa wakisoma aya hii wakati wanapoingia katika majumba yao mapya au mtu anapoingia msikitini na mfano wa hivyo. Kwa hiyo ili mtu kuondosha mabalaa na mikosi katika nyumba ni kufanya yale ya kisheria, sio kuleta mambo ambayo yatamzidishia mikosi na mabalaa katika nyumba hiyo. Kwa alhasil ni kwamba sheria ya Uislamu imekutuwekea sina kutufafanulia adabu mbalimbali. Katika hizo ni hizi adabu za majumbani. Kwa insha Allah Taala katika hutuba zijazo tutaeleza pia yale ambayo yanafungamana na jambo hili, kwa kuwa watu wengi huzembea na mambo kama haya na hutazama yale mambo ya dhahir, mambo ya kidunia tu, yale ambayo yeye anahitajia katika sehemu hiyo, basi atachagua sehemu hiyo kuwa ni sehemu ya kuishi yeye, na hali ya kwa sehemu hiyo ni shari kwake yeye. Kadhalika pia mtu akafanya mambo ya ovyo, mambo ya kumtia katika shirki, kwa sababu tu anahamia nyumba mpya, hataki kurogwa, hataki hiki. Kwa hiyo atafanya mambo hayo, mambo anayofanya ndio yanamuingiza katika shirki. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.